Tunakuomba ili wakati wanarudi shule.
Huku wanafunzi wakirejea shuleni hiyo kesho tayari kwa muhula wa tatu wa mwaka wa 2021, sasa viongozi kadhaa wanazidi kuelezea ushauri wao. Katika kanisa la Udhini ABC kaunti ya Machakos, Askofu Meshack Mukwilu ametumia fursa hiyo kuwataka wazazi kumakinika wanapowashughulikia wanao kwa kuwa ndicho kizazi cha kesho.
Kwa sababu vitu vimewekwa kwa mitandao. Lazima Wakristo tuombe, ombea familia yako. Lazima uwe muombaji. Wakati huu ni wakati wa hatari. Ukose kuomba, hey, mama utalia, baba utalia. Kwanza kuna wale wazee matajiri wamepata pesa nyingi sana. Hata ukiangalia Kenya wakati huu hatutaki kukaa na watoto, tunataka kulipa pesa waende shule wakafunzwe. Vile wanafanya huko hatujui. You just go on the weekend.
Mukwilu anashauri kwamba wajifunge kibwebwe na misingi ya kidini na kumcha Mungu iwapo wangetaka ndoto zao kuafikiwa.
Kwa sababu kuna kitu shetani ameingiza kwa familia, hawataki tusikizane, tukose kusikiza ama kusikia maneno ya yule mwingine. Watoto watalelewa na nani? Wataenda wapi? Watakuwa wapi? Tutakuwa tunazungumza mambo makubwa makubwa tu, na tukienda kwa mtandao kila wakati ni Facebook inakufanya kuwa mjinga.
Ikijiri wakati ambapo kumeshuhudiwa maovu kadhaa yanayolandana na matumizi ya utandawazi, Wakristo aidha wanaombwa kuwaombea watoto wao kila mara na kufuatilia mienendo yao wakiwa karibu au mbali nao.
Facebook unatoa vitu nyingi, hata unakosa kujua zingine utasoma lini. Then you are kept busy to a point unakuwa unapata kuwa mjinga, that you don't think of yourself.
Haya yanajiri huku vingi vya visa vya mauaji, kuharibu mali shuleni na kuvunja sheria ya kiholela vikiendelea kutajwa kama baadhi ya vizuizi kwa kutekeleza maadili ilivyoratibiwa.
Ndiye tunawaambia ya kwamba mkirudi shule muwe waangalifu sana. Kuna wale vijana mtakuwa na wasichana mtakuwa mkisoma na wao kutoka familia ambazo hawajali Kristo, wamezoea kunywa pombe, kunywa bangi na mambo mengine yale mabaya mabaya. Kwa hivyo nyinyi mchunge sana. Ukienda kukaa na mmoja wao ama ukiona mmoja wao, jaribu kueleza mwalimu ama mwalimu wa darasa lako, kwa sababu ukimwacha hata wewe atakupotosha. Akikupa yale zile vitu wanatumia kama bangi na pombe na mambo mengine, ama kujidunga shindano ili awe mrefu, hata wewe utapotea.
Anthony Muriani, Undugu TV.
Hapo unataka.